Watu wanasema ati Ruto ati yeye ndio huyu sasa anaua vijana. Wacha niwakumbushe wakati wa Moi tumeona Robert Ouko. Robert Ouko aliuawa na hiyo serikali. Hizi maserikali zote, hata kwa hiyo wakati wa Uhuru Kenyatta, River Yala, vijana walikuwa wanapatikana kwa magunia.
Ni wazee si vijana.
Mbona tusiongee? River Yala ni wangapi walipatikana wamekufa? Mbona saa hii tumkashifu mwenye yuko kwa sasa na tumesahau maovu ya nyuma? Wacha niwaambie bwana, hii pretending tuachane nayo.
Kamera hata hiyo, kwani wewe umesema?
Tuachane na pretending. Hawa viongozi ambaye ndo wanajitokeza ati kina Omtatah mwenye anataka urais, urais gani? Mtu mwenye alikuwa anajifunga minyororo mbele wakati wa Kibaki.
Support mle mwenzako bwana.
Amejifunga mnyororo, kwani si hata angeendelea kukaa kwa hiyo minyororo? Ati anakuja kusema hapa ati vijana. Wacha tuwaambie hivi wa Kenya, tuache kufungwa macho. Hii uwaji imeanza wakati wa Kenyatta. JM Kariuki. JM Kariuki si aliuawa na Mkikuyu mwenzake? Mbona haikuongelewa?
Solution ni gani?
Mbona saa hii sikiza, mbona saa hii? Mbona saa hii? Ati kwa sababu hawa vijana, kwanza wacha nikwambie, mtu wewe mwenyewe tu wewe. Mtu aende akuchore amekuweka kwa jeneza. Wewe mwenyewe wewe. Wewe mwenyewe, kwanza wewe Martha Karua mwenye ulipeleka hizi makesi. Wewe ingekuwa ni wewe ndio umewekwa kwa jeneza, si ungekuwa staki?
Kwa nini?
Wacha niwakumbushe Jimmy Wanjigi, kuna hii NTV ilikuja tu ikamweka kwa ile death and funeral announcement ya kwamba ati yeye amekufa. Si aliwastaki. Aliwastaki. Kwa hivyo hakuna haja tudanganyane katika taifa la Kenya ati vijana wanafanya maovu na sisi tunawafunika. Hiyo ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya, lazima tukemee. Si ati mtakuja hapa kila kitu ati mnaanza kuwekea Rais Ruto. Lazima kitu mbaya ifanyike. Huyu kijana mwenye alikuwa anatukana Ruto matako, sijui mama yako, yani Ruto ni baba, ni baba ya watoto, ni babu ya wajukuu, ni kiongozi kwa taifa la Kenya, makaunti 47.
Hata juzi alitukana.
Na hao ndo anawaongoza. Kama Gachagua peke yake alipoanza kutukana wamama pale kwa parliament, sasa hii alikuwa impeached. Mbona vijana hii vijana hawa hati mnakuja ati kwa sababu ati Gen Z mlitumika mumtoe Ruto?
Who are you, Gen Z?
Who are you? Eh? Mkuje mwanze kudharau Mheshimiwa Rais.
Who are you, Gen Z?
Hii kitu hatutakubali.
Tuko hapa tumewaangalia.
Na mimi nasema Mheshimiwa Ruto, serikali isilale, ichunguze hawa vijana mahali wako na waekwe ndani. Waende wafinywe, makende zipasuliwe. Tumesema hatutakubali. Hatutakubali. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, nikiwa nimesimama hapa bunge la mwananchi Jacaranda, huyu sijui anajiita Kasongo. Angalia msichana. Msichana anaenda kutukana Ruto matako. Msichana.
How? For what?
Msichana mdogo sana. Chali yake ameuawa kwa mambo na Gen Z.
Really?
Sasa ameenda kufuata vile boyfriend yake alikuwa anafanya TV anafanya.
For real?
Wacha tuwaambie hizi ma revenge bwana. Vijana wacha niwaambie. Mkitaka tu maisha mazuri na taifa, maisha mazuri, wachaneni kutukana viongozi. Unafaa umkosoe lakini sio kumtukana. Ruto ni baba ya watoto, ni babu ya wajukuu, ni rais wa taifa la Kenya.
Exactly. Exactly.
Tumpatie heshima yake. Hata mimi ninasema kama kuna mahali popote nilishatukana Ruto, naomba msamaha.
Mi siwezi.
Ninaomba msamaha mbele ya Wakenya wote.
Exactly.
Kama nishaitukana Ruto kwa huu mdomo wangu, naomba unisamehe mheshimiwa.
Excellent. Usiwahi tukana. President of the Republic of Kenya.
Mimi nitakuheshimu na nitakuheshimu, lakini hao wengine nitawararua tu kama nguo.
Sawa sawa sawa.